Uligani mtazamaji wa Wispoti TV, leo ni siku mahususi Januari 18 ikiwa ni Royal Engagement Party. Ni tarehe ya kuzaliwa yake Haji Sunday Manara, lakini ni siku muhimu zaidi kwa bidada Zaylissa, na tumepata nafasi ya kufika hapa Superdome Masaki, mahala ambapo shughuli yake inakwenda kufanyika, na muda mchache kutoka hivi sasa jambo litakwenda kujili ndani ya ukumbi. Tumepata fursa au wasaa wa kukutana hapa na binamu yake Zaylissa, kwa maana ya mtoto wa mjomba wake. Kwa hiyo Zaylissa wa shangazi, lakini nipo na mtoto wa mjomba wake. Kaka, habari yako?
Habari yangu nzuri bwana, alhamdulillah.
Kwa majina nakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Hemedi Juma Karata, lakini ukiniita Mzee Karata nitakuwa nimefurahi zaidi
Mzee Karata. Ndio jina la ukoo, si ndio?
kwa sababu hilo marehemu baba yangu alikuwa akitumia jina la Mzee Karata. Kwa hivyo ukiniita na mimi Mzee Karata unakuwa umemtaja mzee wangu.
Oh, Mzee Karata. Tunakuwa tumekuheshimisha kwa namna moja au nyingine.
Umeniheshimisha kama wanavyoniita kule Chamazi.
Wewe ni mkazi wa Chamazi.
Yes.
Okay.
Tunakaa wote Chamazi, mimi mjomba kwa maana Zaylissa, sisi maskani yetu hasa ni Chamazi.
Ni Chamazi. Kwa bidada sasa hivi bado yupo nyumbani.
Yupo nyumbani, si hajaolewa bado.
Oh, kwa taratibu zote zinatakiwa zifuate kama ambavyo
Taratibu za awali ameshafuata Bwana Manara, ameshaleta barua, na bahati nzuri baba yake alikuwa safarini na mpaka leo hajarudi bado. Kwa hiyo nikapata uteuzi mimi wa kuchukua ile barua na kuisoma, na tukaisoma barua na baadaye tukaijibu, kwa maana kwamba Manara alikuja kuomba ruhusa ama ridhaa ya kumuoa binti Zaylissa.
Zaylissa.
Tumemkubalia, na jana alhamdulillah katika yale makubaliano ambayo tulimwambia mahari na nini, jana ametekeleza tarehe 17. Kwa hivyo leo Manara anayo haki zote za kumvalisha pete ya uchumba mdogo wetu bwana Zaylissa.
Ya uchumba. Tungependa kufahamu kwa sababu unajua watu wanayafahamu maisha ya kimtandao zaidi kwa sababu ndo maisha ambayo wanaona mastaa wao. Zaylissa ni binti wa namna gani? Pengine labda ni tofauti na vile ambavyo watu wamezoea kumuona mitandao. Ninyi ambao ni familia mmekuwa naye, mmekuwa mkimuona, ni binti wa aina gani?
Zaylissa kwanza ni binti mdogo, lakini ni binti ambaye yuko katika maisha tu ya kawaida sana. Kama unavyofahamu, alianza kipaji chake hiko cha kuigiza, imekwenda kidogo kidogo, taratibu taratibu.
Kuigiza.
Kwa hivyo kadri unavyolifanya jambo lile ambalo unaona kwamba hili litakufaa katika riziki zako, lazima ujikute unaliboresha zaidi kadri siku zinavyokwenda.
Zinavyoenda.
Lakini katika maisha ya kawaida ni msichana mdogo mwenye maisha yake ya kawaida, isipokuwa tu kuna misukosuko nyuma hapa ya masuala ya mahusiano imempitia. Sisi tunavyodhani kwamba bado alikuwa hajapata mtu ambaye wa kumfaa, ambaye wataendana. Kwa hivyo tunaamini kwa Bwana Manara, kwanza amemzidi kiumri kiasi kikubwa, tunaamini atamfunza mambo mengi, kwa sababu hata vikao vya awali tumejaribu kumwambia Bwana Manara, sasa tutakukabidhi binti, lakini walau sasa mwende katika ule mfumo ambao kwamba wa kuvumiliana unaohitaji hasa maisha ya ndoa, watu waishi vipi. Lakini katika maisha yake ya kawaida Zai ni msichana wa kawaida kabisa kabisa, yani sio msichana ambao kwamba labda tuweze kumweka katika grupu ambalo labda liko tofauti. Sio wa kwenda maklabu ile unavyomuona, sio wa mambo ya ajabu ajabu. Sisi ndo tunakaa naye, na mimi bahati nzuri hatukai mbali na yeye, mimi nakaa jirani na yeye.
Aliwahi kuishi kwenye maisha ya ndoa na Dulla Makabila, na yeye pia alifuata taratibu zile ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuata kama ambavyo Haji amefanya.
Amefuata taratibu, isipokuwa tu kwa namna moja ama nyingine nadhani Bwana Dulla Makabila sijui ilikuwaje kuwaje, kwa sababu alijitokeza nyumbani, watu wakampokea mpaka shughuli ile ikafanyika, kwa maana wakamkabidhi binti. Sasa kama kuna kitu mlikorofishana, rudi tena. Jamani, hapa mimi nilikuja nikapewa mke. Sasa kile leo narudi tena hapa nina mashtaka moja kadha na kadha na kadha. Kwa hivyo Dulla Makabila yeye hakufanya hilo. Baada ya kupewa mke, baada ya miezi mitatu si tukasikia tu kwamba wameachana.
Wameachana.
Baadaye tukamuita binti nyumbani, bwana hem njoo. Akaja akasema yeye kweli kaniacha talaka tatu. Talaka tatu. Basi kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu tukauliza alulama, mashehe. Mashehe wakanyoosha wakasema kwamba talaka zikishakuwa tatu zikitoka kwa pamoja zinahesabika ni tatu, kwa maana Dulla hawezi tena akawa yule ni mkewe. Hata zikitoka moja kukawa na gap, mbili kukawa na gap, tatu, na zenyewe pia zinahesabika tatu.
Kwa hivyo kukaa kama kuna sintofahamu pale kutaka kurudiana, lakini zile talaka tatu zikashindwa sasa kuwasababisha tena wale warudiane, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu talaka zikiwa tatu, yule mwanamke yote huwezi kuwa mkeo mpaka labda aolewe na mwanamume mwingine akaishi pasi na ushawishi wa kumtengenezea kwamba wewe achika huko nije nikuoe.
Kwa
Kwa hivyo basi yeye Zai sasa likashindikana kurudiana na Makabila, na Makabila likashindikana. Lakini sababu ya msingi ambayo kwamba imewapelekea mpaka wakagombana au wakapeana mpaka talaka tatu ndani ya miezi mitatu, sisi wala tulikuwa familia haifahamu kabisa kabisa, na wala wale bwana hakurudi tena katika familia.
familia haifahamu. Kwa tunaweza kusema kwa namna moja au nyingine ni kwamba alifuata taratibu rasmi, lakini kwa mazingira yeye kumwacha Zaylissa alikuwa ni mazingira ambayo niye hamkupendezwa nayo.
Hatukupendezwa nayo kwa sababu sisi sote tuna wake, kwa maana kwamba tumeoa. Inapotokea vurugu, inapotokea purukushana ambazo kwanza katika maisha ya ndoa ni vitu vya kawaida. Hakuna mwanadamu ama wanadamu wakaishi pasi na mikwaruzano. Lakini mkwaruzo unapokuwa mkubwa, mnarudi kwa wazee. Wazee wale wanatizama pale kulikuwa kuna itilafu gani, kama inarekebishika inarekebishika, inarekebishwa, kama irekebishiki, lakini tayari mmekuwa mshaweka ushahidi kwamba hawa wameshindwana kwa sababu ya kadha na kadha na kadha. Lakini Dulla Makabila hakufanya hivyo. Kwa hivyo kwa kifupi sisi hatukupendezewa. Lakini bahati nzuri talaka zilikuwa tatu, basi ikawa tena imeshindikana wao tena kuwa kitu kimoja.
Hakuna mzazi ambaye anapenda kuona mwanaye anaolewa na anaachika. Umekuja kwa niaba ya mzee, lipi ambalo mmemwasa Zaylissa kabla ya kufikia siku ya leo au kabla ya aje kufika nyumbani kulipa mahali ambayo ninyi mlikuwa tayari mmeshaipanga kwake?
Sisi tumemwasa binti kwamba kama familia kwanza huwa tunajisikia vibaya. Huwezi binti yako leo kaolewa, kesho usikie kaachwa. Tena kuachwa kwenyewe Tanzania nzima inajua au dunia inajua.
Najua
Ni bora ingekuwa Zaylissa ni msichana ama ni mwanamke huko huko mitaani mitaani. Lakini sasa mtu kama hivyo maarufu na nini. Kwa hivyo sisi tumemwambia, hatujamwambia kwamba hii ndio ndoa yako ya kwanza na ya mwisho, lakini tumemwambia walau mume huyu umemtaka mwenyewe, mmetakana wenyewe, umemleta nyumbani mwenyewe, ni ridhaa yako mwenyewe.
ni ridhaa yako.
Kwa kisasa sisi hatuna mamlaka ya kusema kwamba wewe huyu asikuchukue ama asikuoe. Tunaridhia kwa pamoja. Babake yuko safari, tukamtaarifu, tukampigia WhatsApp call, tukamweleza scenario nzima, akaridhia. Babake mkubwa yupo Ilala Flat, tukamfuata tukamweleza, akasema basi kama baba ameshatoa go ahead endeleeni. Mama yake mzazi bahati nzuri wako nyumba moja, yule pale anahojiwa pale sasa hivi. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba tumemwambia safari tunakuomba ukakae kwa mume. Ukiona kuna sababu zitakazokupelekea labda magomvi magomvi, basi rudi utuambie ili tuone jinsi gani ya kurekebishana. Na ndio maana hata Bwana Manara alivyokuja mara ya kwanza kujitambulisha, tukamwambia na wewe ni mkubwa. Kama na wewe ni mkubwa tayari unatakiwa uwe na uzoefu wa kuishi na mke. Sasa huyu ni kabinti. Kuna maisha ya uchumba, lakini kuna maisha baadaye yatakuja ya ndoa. Vitu viwili hivyo ni tofauti sana. Tumemwambia Manara vitu hivyo ni tofauti sana. Sasa kama wewe utataka kufanya maisha yale yale ya uchumba Bwana Manara ndio uishi naye huyu, ama wewe Zai uishi na maisha yale ya uchumba na Manara, mtashindwana. Kitu ambacho sasa kitazidi kutufedhehesha sisi kama wazazi, kama makaka. Kwa hivyo tumejaribu na sisi kumwambia na tutaendelea kumwambia sana, kwa sababu bahati nzuri nadhani Jumatatu atakuja rasmi nyumbani kwangu mimi, atatoka kwa mama yake atakuja kwangu mimi pale niwe napiga maneno, kwa sababu safari nimesema maneno nitapiga mimi, sitaki apelekewe somo.
Nyumbani.
Masomo waongo waongo, anapelekewa somo mtu alafu baadaye somo huyo hana mume wala hana hawara kwa ukorofi na ujeuri. Sasa atakwenda kumfunda kitu gani?
Kwa binamu unavaa kazi hiyo.
Mimi mwenyewe ndo navaa kazi hiyo, na nishawaambia mimi ndo nitakayesema naye kupitia sunna za Bwana Mtume na Qur'ani, kwa maana maneno ya Mwenyezi Mungu. Hawa masomo wanawake fitna tu, hakuna lolote wanaloweza kumfunda yule wakaelewa. Kwa sababu wewe mfunde mtu ambaye wewe basi una mume unamweza kukaa naye. Wewe unamfunda mwenzako wakati wewe mume mwenyewe huna. Hawara kila siku unabadilisha. Sasa utamfundisha kitu gani?
Pengine ndo matatizo yanapotokea huko.
Of course sasa hivi matatizo yanapotokea wanatakiwa hata viongozi wa dini, sisi tuna dini kubwa mbili, Waislamu na Wakristo. Wa viongozi wa dini pia hilo walijue, walione na walikemee, watutazame muundo huu unabadilishwa vipi. Yale ni mazoea kusema kwamba binti yangu anataka kuolewa, Zai nampeleka kule kwa nani sio nani akafundwe.
Lakini yule anaishi maisha gani na mumeo? Anakwenda kumfunda mwenzake, anakuja kumfunda mwenzake, kumbe yeye na mumeo walishagawana vitanda miaka 3 nyuma. Anamfundisha nini sasa huyu? Matokeo yake sasa huyu naye anakuja anarudi tena katika mambo kama haya. Kwa hivyo kimsingi ni kwamba sisi tunamuombea kheri Bwana Manara, tunamtakia kila la kheri. Hii habari kwamba sijui Manara kaoa wanawake